Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Judith Kapinga, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali inaendelea na majadiliano na kampuni za nishati za kimataifa, International Energy Companies, kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika, yaani LNG. Kwa kuwa majadiliano bado yanaendelea, yakikamilika tutaendelea na hatua inayofuata.
Majibu yanasema serikali inaendelea na majadiliano. Hivyo niombe serikali kutoa commitment kwa kuwa serikali imeshatangaza kusitisha matumizi ya kuni na hasa kwenye taasisi, na matumizi ya gesi ya LPG ni gharama. Tungetaka kauli ya serikali ya itakamilika lini, kwa sababu ilivyo kwa sasa inaweza kuchukua muda mwingi na sijui hatima yake. Swali langu la pili, kwa kuwa matumizi ya gesi nchi nzima kwa sasa wananchi wengi wanatumia LPG. LPG ni gesi ambayo iko ghali na serikali haijakuwa inatumia mfumo wa bulk procurement. Nataka kauli ya serikali juu ya kutumia mfumo huu ambao utaweza kusaidia kuregulate price tofauti na ilivyo leo ambako wauzaji ndio wanaweza kudetermine price tofauti na ilivyo kwenye bidhaa nyingine ya petroli.
Nishukuru kwa maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge. Moja kuhusiana na lini majadiliano haya ya mradi wa LNG yatakamilika. Mradi huu ni mradi wenye manufaa makubwa sana kwa taifa letu. Majadiliano haya ni muhimu kwa sababu ndiyo ambayo yanaweka msingi wa kodi, mirabaha pamoja na ulinzi wa vigezo vya sisi kunufaika kiuchumi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie swala la mradi wa LNG ni kipaumbele katika serikali na majadiliano haya yanaendelea vizuri sana. Ni lini nitashindwa kusema tarehe mahususi, lakini nataka niwahakikishie ni kipaumbele na tunafanya kazi hii kwa weledi mkubwa sana kuhakikisha majadiliano yanaendelea vizuri, yanakamilika na mradi unaenda kutekelezwa. Kwa nataka niwahakikishie swala hili Mheshimiwa mbunge, kwa kweli tumejidhatiti kuhakikisha tunafanya majadiliano yenye maslahi kwa taifa na mwisho wa siku yanakamilika na mradi kutekelezeka. Kuhusiana na swala la pili la kuagiza gesi ya LPG kwa mfumo wa uagizaji wa pamoja, yani bulk procurement system BPS. Kwa kweli ni wazo zuri na sisi tunalichakata, lakini unafuu wa bei ama uuzaji wa bei, kwa kweli EWURA wanachokifanya, soko haliko huru hivyo, ni tunahakikisha soko linakuwa himilivu ili kuhakikisha bidhaa inaweza kusambaa na inapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo swala la BPS lina vigezo mbalimbali, ikiwemo kwa sasa hivi tunajenga gati pale, tunaenda kujenga gati ambalo litatuwezesha kuleta meli kubwa za LPG. Kwa hiyo tutaendelea kufanya tathmini kadri ambavyo tunaendelea kuwekeza kwenye kuleta gesi hii ili kuhakikisha tunaenda kutumia mfumo wa BPS, lakini ni wazo ambalo tunalichakata na tutaenda kulifanyia kazi kulingana na mahitaji ya soko, lakini kwa kadri vile tunavyoenda kuboresha miundombinu ya kuleta gesi nchini.
Nishati, tupo kazini.